Aha, bwana, moja kwa moja tunaenda kwenye front page, ukurasa wa mbele kibongobongo, na leo bwana bongo pamoto, mambo ni mengi sana. Anyways, kwa kwanza leo tuko na Unstoppable Pendeza ambaye huyu ni ex wa Lukamba. Da bwana, hawa wawili bwana, maisha yao sasa hivi bwana ni balaa sana, kwa sababu wamekuwa ni watu fulani hivi ambao wanarushiana sana maneno, vita ni kubwa hivi. Kwani jamani, mkiachana ni lazima muwe na ugomvi eh? Eti mtazamaji, mniambie, ukiachana na ex wako ni lazima kuwe na ugomvi eh? Mbilinge mbilinge, maneno, kurushana maneno na vitu vingine kama hivyo, hakuna umuhimu, si ndio? Eh? Anyways, sawa. So tuko na Unstoppable Pendeza kama ambavyo nimekuambia, na siku kadhaa zilizopita bwana Lukamba alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kwa ex yake yoyote yule ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano na akajua kwa namna moja ama nyingine Lukamba alimsupport either kwenye kufungua biashara ama kwenye event yake yoyote ya kibiashara, basi anapaswa amlipe fedha na vitu vingine kama hivyo. Sasa Unstoppable Pendeza ni moja kati ya warembo ambao walipata nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na Lukamba. Tukamuuliza Unstoppable Pendeza, hii imekaa kaa vipi? Kwa sababu pia na wewe ulifungua duka lako, si unanielewa eh? Na Lukamba mpenzi wako alikuja kukusupport. Sasa uko tayari kulipa mzigo? Kwa sababu Lukamba alitumia brand yake kwenye kufungua duka lako? Na haya ndo alikuwa majibu ya Unstoppable Pendeza.
Nafikiri anavyotaka mimi mwenyewe nataka, maana waliofika pale wote walialikwa, hakuna alolazimishwa, hakuna nilomfuata nyumbani kwake nikambeba juu juu, bana unatakiwa ufike hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo alijitangaza, kanifungulia duka la milioni 70 impeleke. Yaani yeye mwenyewe alikuwa anajichomeka kwenye vitu ambavyo havimuhusu. Sikumuita, sikumlazimisha.
Ukumuita tena?
Kwani angetaka angeacha, ningemfanya nini? Ni mtu mzima, ningemchapa? Nisingemchapa.
Lakini sasa ulitumia brand yake yeye Lukamba.
Brandi gani? Mimi nilikuwa na duka before pale tu, nilikuwa nalihamisha kutoka Tabata kuja Sinza, sio kwamba ndo nilikuwa nafungua duka. Mimi amenikuta nina duka tayari la mawigi, ninafanya kazi muda mrefu tu na ninafanya kazi vizuri. Yes.
Lakini anasema kwamba umetumia brand yake kwa maana kwamba si kwenye uzinduzi.
Brandi gani? Sijawahi kuuza hata nywele moja kwa jina lake. Huu kweli nakupa. Mwambie anionyeshe mteja wake. Mwambie amposti.
Unstoppable.
Basi mwambie amposti mtu aloni connect akaja kununua nywele dukani kwangu. Mwambie amposti. Sijawahi kuuza hata perfume kupitia jina lake. Sijawahi. Mimi sijawahi hata kupokea t-shirt ya bure hata chombo kupitia bana huyu fulani unajua chukueni hivi vitu. Haijawahi kutokea.
Pengine watu wameweza kukuamini bidhaa zako kupitia jina lake.
Hapana, mimi niko kwenye game kitambo, nauza nywele muda. Yaani na miaka toka nimefika Dar es Salaam na miaka 3 ninauza nywele, amenikuta ninauza nywele.
Okay, kuna story ambazo zinaendelea sasa hivi ambazo chanzo chake ni kutoka kwenye page ya mwanamitandao maarufu anajulikana kama Dada wa Taifa Mange Kimambi, kwamba kuna video za chafu, video za utupu kati ya Lukamba ambazo zimevuja, na mwanadada huyo bwana au mwanamitandao huyo Mange Kimambi ameambia watu video hizo ataziachia itakapofika siku baada ya mfungo wa Ramadhani, kitu ambacho sio sawa, sio sawa na sio kitu kizuri. Sasa Lukamba amekuja juu na kuweka wazi kwamba ni moja kati ya strategy ya ex wake Unstoppable Pendeza kumchafua kwenye mitandao ya kijamii, na yeye Lukamba anadai kwamba hizo video chafu ambazo Mange anazungumzia zimevujishwa na Unstoppable Pendeza. So as long as tuko na Unstoppable Pendeza hapa, mimi nataka atuambie ni kweli yeye ndo amefanya hicho kitu na hizi video zimetoka toka wapi? Yaani zilitokea tokea vipi? Na aliyekuwa anafanya hicho kitendo na Lukamba ni nani? Ni yeye au? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhusisha yeye kwamba ndo alikuwa anafanya hicho kitendo na Lukamba. So yeye ndo kavujisha video, lakini yeye ndo alikuwa anafanya hicho kitendo na Lukamba. I don't know. Unstoppable.
Ningekuwa ni mimi na yeye, Mange angeandika. Mange sana anajua, angeandika Pendeza na fulani wachafua hali ya hewa. Kwa nini kamtaja yeye? Kwa hiyo kama ni mimi mwenyewe nasubiri nione. Nasubiri nione kama ni mimi ndo pale mniulize maswali. Bana imekuwaje? Sasa hizi siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi sijaiona na Mange hajanitaja mimi. Na pili kuhusu mimi kusambaza, yani nimesambazaje? Yaani nina shida na hela sana ya Mange. Sina shida sana na hela ya Mange. Wala sina njaa hiyo. Kwa hiyo yeye nafikiri anajua alichokifanya. Ndio maana baada ya post ya Mange katiririka vitu vingi, kaposti kajitetea, mara anasema anafunga, mara huyo kageuka ananitukana, mara huyo kageuka kaacha, mara sijui kageuka na nini. Yaani anatishia, yani ngoja. Yaani naweza kusema labda anajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe.
Kwa hahusiki katika namna yoyote.
Siwezi kusema kitu mpaka nione.
Okay, sawa.
Mpaka nione.
Anakataa, anasema eti hujamnunulia iPhone. Alafu akatupostia mguu. Ila Lukamba jamani.
Sasa ni vitu vya kawaida, si mnazijua nyinyi kamera zenu zinavyokuaga. Alafu unaweza ukakuta labda ndo nilikuwa nimetoka Mwanza, sijajua kuoga vizuri, sijakutana na wana wa town, wakanielekeza bana, ukichukua vitu hivi ukichanganya hiki na hiki unapendeza ya na wana wa town.
Hujakutana na
Si unajua yeye mwenyewe mshamba kutoka Kigoma, wewe unafikiri mguu wangu ungeng'aa saa ngapi?
Na iPhone ambayo anasema kwamba hujamnunulia, unaodai kwamba umemnunulia, ulikuwa unamhudumia.
Yaani yes ana hela. Afanye kitu kimoja, yes ana hela, avirudishe vile vitu. Kwanza, yani tutaanzia kuongelea pale.
Vitu gani?
Lakini sio kama anang'ang'ania hata hiyo iPhone airudishe kwanza, afu tuanzie kudiscuss hapo. Mimi siwezi kukaa naongelea kitu au namuongelea mtu ambaye hamiliki hata 20,000 haraka haraka.
Ah, stop hapo bana. Si mtu yule anaigiza, si msanii Lukamba. Bongo Flava.
Mimi sijui.
Ana YouTube channel, kwa maana yake aingizi hela, aingizi chochote kweli?
Mimi ndo unaniambia wewe. Kumbe anaimba eh.
Au jui hata ngoma yake hata moja jamani.
Sijui.
Sasa bwana, baada ya dada yetu Unstoppable Pendeza kuachana na Lukamba, hajachukua hata muda mrefu, amedondoka kwenye penzi jipya na bisho mmoja hivi, modo mmoja hivi wa mjini, mwana fulani hivi ana tattoos nyingi sana, anajulikana kama Brown. Na dada yetu bwana yuko hapa anajitapa, anatuambia sasa hivi yuko kwenye penzi zito. Penzi limekolea nazi, penzi lina penzi zito kilo 150, vile anapata raha utamwambia nini? Unstoppable Pendeza, hatari
Kwanza kabisa nipende kusema ninabebwa sana.
wewe.
Yeah, nabebwa sana sana sana. Pili, sio nisemaje, maskini yule baba wa watu. Kiukweli tukanivuruga. Tatu. Kwani ushai nadhani unawajua hadi maex wa mwanaume wangu, si ndio? Walishai kulalamika, alishai kulalamika kwamba walicheat. Huwezi ukamcheat mwanaume kama huyo. Kanyoka. Cha mwisho zile tattoo mimi ndo zitanichanganya. Tattoo tu basi ndo zitanivuruga.
Tattoo. Ambapo kule kulikuwa hamna tattoo.
Wewe kuna mwili wa kuchora tattoo pale akibabuka.
Kukubeba mzozo. Kwa hiyo wewe unajutia kutoka kwa kwenye mahusiano na Lukamba, unajutia kwa chini.
Najutia kwa sababu kipindi naingia huu mji huu, jiji lile la joto, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mwanaume wangu sasa hizi, nilikutana naye for the first time. Sijui nilirogwarogwa vipi pale. Nadhani ningekubali tokea kipindi hicho, nafikiri nisingepita kwenye huu pumbavu pumbavu ujinga na watoto wadogo. Yeah.
Neno lake kwa Lukamba sasa, neno lako kwa Lukamba. Sasa hivi anasema unamchafua sijui na nini.
Namchafua nini? Kashachafuka siku nyingi, nimemkuta kachafuka nikaanza kumsafisha. Nimemkuta na uchafu wake na nikamsafisha, lakini mtu mchafu kazi, mtu mchafu mchafu tu, hata umfanye nini hawezi safishiki.
Na ukamsafisha. Kusafishika.
Kwa hiyo karudi kule kule. Kwa hiyo hiyo ndo hulka yake, ndo tabia yake, ndo hivyo. Mimi nampa pole tu kwa sababu unajua hata mpumbavu anazeeka. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watakuwa wanamuita yule mtu mzima hovyo, shauri yake. Kwa sababu yeye ni mtu gani aligombana na kila mtu? Mbona ushawahi kusikia mimi nimegombana na watu wengine? Yes, sio ex wangu wa kwanza, lakini mbona wengine sijagombana nao? Kwa nini yeye? Au maex wengine wa wanawake wenzake wengine umesikia wamepigizana kelele? Kwa nini yeye? Kwa hiyo ni mtu, ni hulka yake, ni tabia yake. Mtu ndo kazoea, anataka hivyo basi tunampa anachokitaka. Kwa sababu hata angetaka amani kwangu angeipata. Tulikuwa tunamalizana kiamani kama tulivyokutana. Kila mtu angeendelea na maisha yake.
Haya, lakini pia bwana Unstoppable Pendeza akatupa umbea au sio bwana kuhusiana na maisha ya Lukamba sasa hivi, na bwana alitusikilizisha voice note ya bibie mmoja hivi ambaye hakutaka kumtaja jina by the way, akielezea maisha ya Lukamba sasa hivi. Unataka kujua maisha ya Lukamba sasa hivi ni yakoje? Hey. Walimwengu hatari.
Wewe kuwa shahidi. Hapa kuna mtu alinidim anaitwa huyu hapa. Simjui.
Mjue.
Simjui. Aya, sim.
Mjue.
Ngoja uone. Sikiliza.
Udugu wangu, nataka nikupe umbea.
Umeona ndo kaanza kusema.
Huyo Lukamba mwanamke alikopo naye sasa hivi tapeli vipi, mwizi vipi, kibaka vipi? Nimemkopa hela mpaka leo hataki kunipa hela yangu, anaenda kumwonga nani Lukamba hela hataki kunipa mpaka leo hataki kunipa hela yangu. Huyo dada ana nguo zangu, hivi zangu anang'ang'ania.
Kwa hiyo mtafuteni huyu, nafikiri anajua anakaa.
Mshamba vipi eh? Ana wivi zangu anang'ang'ania nguo zangu anavaa kwenye basi ya Kisukuma, sio pati ya Kisukuma kwenye apartment ana ovyo ovyo, ana jipya mtoto wa miaka 20 lakini hana maisha, anakaa kwa watu. Kupe umbea sasa, shoga yangu.
Huyo demu wake anapokaa anakaa kwa demu kwa rafiki yake. Upo shoga yangu, huyo demu ambaye anakaa naye hapo ni demu wa Dulla Makabila. Upo shoga yangu, na kidemu huko kijitu cha Zanzibar kinaimba mziki. Kwa kapanga upande mzima na wale ndo anakaa wanajishikiza hapo. Kwa hiyo akienda huyo naniliu huyo malaya wa zamani huyo iko kibwana iko kilopauka. Kikienda kinalazwa sebleni na kwenye godoro chini, wanalala hapo kwenye godoro chini shoga yangu.
Mimi nishavuka huko.
Lolote la kumalizia Unstoppable Pendeza?
Mwambie Brown nampenda.
Refresh.